Afu inasemekana kwamba ukiona mtu anapambana sana na kitu kina faida kubwa ni pesa.
Nisikilize hapa sana. Hayupo duniani ambaye anafanya hizo shughuli au anasema anaanzisha charity program au sijui project asiyotaka faida. Hayupo duniani. Bill Gates anaanzisha hizi Gates sijui foundation, anapata donation and anapata profits kwa ajili ya kuendesha biashara zake. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hizi ni problem ambazo zipo. Kwa hiyo unapotatua changamoto ndipo unapoenda kujitafutia fursa pia yeye mwenyewe kifedha. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia namna ambavyo sasa tunahitaji kufanya kama chama. Lazima tutengeneze products za kutosha, tuwe na wachezaji wengi. Baada ya kutengeneza wachezaji wengi ambao ni wadogo, wakija kukua after 4 years, 5 years, tutakuwa na vilabu vingi. Baada ya kuwa na vilabu vingi, sasa tunaweza tukaandaa labda events ambazo okay, tunaweza tukafanya fundraising, tunaweza tukaandaa mashindano, tukapata hizo fedha za chama. Ila sasa hivi kuna klabu moja hapa Moshi mjini, Kilimagnet peke yake. Nyingine ni timu za vyuo ambazo wachezaji wake watamaliza vyuo watarudi makwao. Klabu iko moja. Sawa, chama mnapataje hela?
Na huku kwenye kutafuta wachezaji wa kwenye klabu yako ni unatumia mbinu gani kuwapata?
Of course kwa sababu hapa Moshi tumebarikiwa na vyuo vingi kama KCMC, Mwenge, Mweka, Mukopsi, Ushirika. Kwa hiyo tuna vyuo ambavyo kidogo vinaweza vikaproduce wachezaji, na hiyo ndio ilikuwa target, lakini hiyo target ilienda ndivyo sivyo, kwa sababu hivi vyuo vyote havina program za kutengeneza wachezaji ambao utasema okay, naweza nikapata hapa mchezaji yes competitive akaenda mahala fulani, kwa sababu sisi tukikuchukua hauji kuja kufundishwa basic tena. Yani wewe unaenda Simba au Azam ukafundishwa jinsi ya kudribble au kupiga pasi, yani kule unaenda kujifunza mifumo. Kwa hiyo at the same time kwenye club utakachofundishwa ni namna gani ya kuscore kwa haraka hivyo, sio kuja kuanza kufundishwa tena how to pass au jinsi ya kunini vitu vidogo vidogo, hizo basic skills. Kwa hiyo tulihitaji wachezaji ambao ni full, washakuwa full package na uwezo kumpata full package ni vitu vidogo ambavyo vitakuwa vina miss. Kwa hiyo wachezaji sasa, kilichobaki njia nyepesi ya kuna wachezaji ambao wapo Arusha Technical College, wachezaji wazuri na walikuwa wanachezea moja ya club, tukafanya transfer. Kwa hiyo mchezaji mzuri ambaye anakuwa hapa around kwetu Moshi, Manyara, Tanga, hapa Arusha, kwa sababu Kilimanjaro kwa uwezo wetu wa kifedha tukiona ni mchezaji mzuri tunamu approach, tunamscout vizuri, tunaongea naye ni nini anaweza akapata akija kwetu, basi akikubali tunaingia mezani, anakuwa mmoja wa wachezaji wetu.
Kwa mwaka huu 2022 hususan mwezi wa 11 hapa mkoani Kilimanjaro, Kilimagnet Volleyball Club kwa kushirikiana na kampuni moja kule nchini Uholanzi, kuna warsha ambayo iliandaliwa hapa mkoani Kilimanjaro. Ungetufafanulia kidogo hiyo warsha ilikuwa inahusu kitu gani na muhusika aliyeweza kuiratibu ni nani?
Naam, nashukuru kwanza kuuliza hii kitu ambacho yani tunaweza kusema bado ni cha moto moto yani. Yeah, Kilimagnet hatuhitaji tu kuwa kama klabu. Yani Kilimagnet ni zaidi ya klabu. Kwa maana tunahitaji kuconnect pia na jamii. Kwa maana ya kwamba tumeshazungumza tunahitaji kutengeneza products nyingi ambazo hizo bidhaa ni grassroots level, wachezaji ambao wana umri mdogo. Kwa hiyo tumeona sisi program yote hatuwezi kuifanya kwa wakati mmoja. Lazima tuifanye phase by phase. Ili tuweze kufanya phase by phase, tulianza kuna watu ambao wanafundisha volleyball huko vijijini. Mfano Same, kuna shule ambayo inafundisha volleyball chini ya kocha wao, kuna Mwanga, Siha, Rombo. Kwa hiyo tulichofanya ni kwenda kila wilaya angalau tupate kitaru kimoja kimoja ama senta moja moja. Na sio kukipata tu, tujaribu pia kuwawezesha vifaa. Na sio kuwawezesha vifaa, yani mimi naweza nikakupa gari nisipokufundisha jinsi ya kuliendesha sometimes inakuwa ni shida. Au unaweza ukawa unajua kuliendesha lakini kuna vitu ambavyo vina miss katika uendeshaji wao. Kwa hiyo tukaona isiwe case, tufanye workshop ambayo okay tutawapa vifaa na nini, na project yetu tutakuwa tunakusanya hivyo vifaa na kuweza kuvifikisha huko ambapo mnafundisha ili tuweze kupata wachezaji kutokea kule. Kwa sababu sisi tunahitaji wachezaji zaidi. Ili tupate wachezaji kuna watu ambao wanafundisha. Na je, anafundisha katika mazingira gani? Kwa hiyo tukaona tuandae hiyo course workshop ya siku mbili, siku tatu, ikafanyika na walijifunza vizuri na ilifanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22. Na maana tarehe 20 waliwasili, tarehe 21 tukafanya hiyo workshop siku nzima.
Siku 22 tukafanya na tukamaliza na kufunga kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni workshop nzuri ambayo tulishirikiana na organization inaitwa Let's Keep the Ball Flying, ambayo hawa kazi yao kubwa ni kucollect vifaa ambao tunavihitaji ili kuweza kuwafikishia hawa vitalu vyetu ambavyo vinatutengenezea wachezaji kwa hapo baadaye.
Nyie ndio mliwatafuta ama wao ndio waliwatafuta?
Hawa watu tumekutana nao mwaka 2020.
Na ilikuwaje mpaka mkakutana nao?
Na mitandao ipo, si tuna simu au tunaangalizia connection tu peke yake. Hatuwezi kufanya kwa matumizi ya hivyo simu. Kwa hiyo simu ni kulingana na matumizi ambayo utaitumia. Kwa hiyo mimi tuliweza kukutana nao na tukaona tunaendana na vision ambayo wako nayo. Sisi tuna shida, tuna project ambayo tunahitaji kufanya, tunahitaji vifaa zaidi. Mpira mmoja wa volleyball ambao ni standard sio chini ya shilingi 100,000. Sijui umenielewa vizuri DJ Hyperson. Lakini ukimwambia Hyperson hapa, Hyperson Company Limited, tusaidie mipira miwili, hawezi kudhamini. Wa hapa hapa ndani
Na lazima atauliza nikikupa mipira miwili nitafaidika na nini mimi?
nitafaidika na nini? Kwa hiyo unakuta almost kampuni za hapa ndani Tanzania kusema zitasupport hizi program zetu, ndugu zangu, hapa ni uongo sana. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kilichobaki, na tunasema ukweli, kilichobaki ni mashirika ya nje yaje yatusaidie, na yakishakuja hapa hatutaki maneno maneno yani. Kuendesha hii program ya workshop, warsha, ni kwamba tulichofadhili kwa washiriki ilikuwa ni malazi peke yake na chakula cha usiku wa siku moja ambayo haikutumika hata shilingi 600,000 of course, ambao walikuwa wametudhamini wao wenyewe.
Okay, na hebu tuambie faida ya warsha hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla ni ipi?
Nadhani iko wazi kwa sababu unavyowafundisha walimu wa michezo ama coaches ambao hao hao kila siku ndo wanakutana na watoto, hao hao ndo wanakwenda na watoto UMITASHUMITA na UMISETA. Kwa hiyo unachokuwa unakitegemea ni kwamba kuna mabadiliko makubwa katika training za watoto. Kwa hiyo kama mkoa wameshiriki watu 18 ambao ni wa hapa, na kwenye hao hao wanawake walikuwa ni 7, wanaume 11. Lakini tuna programu ambayo tunawafundisha jinsi ya kukochi wachezaji wetu wa kiume na wa kike, ili hao hao mwisho wa mwisho sio nakuja kuacha kucheza katika level ya ushindani. Kama klabu tutawatumiaje? Hao hao ndo inabidi wakasaidie kukochi huko mashuleni kwa ajili ya kutengeneza wachezaji kuja kwenye klabu. Yaani wewe mchezaji umeondoka kwenye klabu kwa sababu labda umepata majeraha ama umestaafu, nani anakuja kuziba gap lako? Nani akamtengeneze mchezaji mwingine? Kumbe mliandaa workshop ambayo ilibidi mchezaji ahusike pia kujifunza hivyo vitu. Kwa hiyo akijifunza baada ya miaka miwili mitatu, ama hata akiwa mchezaji anaweza akawa anahusika katika kufundisha, kutengeneza wachezaji wa hapo baadaye. Naam.
Yes, kwa mwaka huu ilifanyikia Moshi mkoani Kilimanjaro. Hizo mara nyingine ulisema kwa mwaka 2023 utaratibu umekaje?
Ni hapa hapa Kilimanjaro, hapa hapa.
Kwa hiyo hii ni neema ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kabisa kabisa, ni neema ya wakazi wa hapa hapa. Makao makuu ya club ilipo, ndo maana ya Kilimagnet. Kili ina stand for Kilimanjaro, ndo makazi yake makubwa. Kwa hiyo tutegemee program zote zitakuwa zinafanyika hapa hapa, unless kama kuna mabadiliko sana ni huko 2027 2028, ila kwa sasa hivi tunadili na mkoa for 5 years kwa sasa. Hatuwezi kujipa kupanua mpango kazi kwanza tunaenda Arusha tunaenda no, bado hatujafikia huko.
Hayo yalikuwa ni ya mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa tunazungumza kuanzia muda ule mpaka hivi sasa. Twende kitaifa. Kwenye taifa la Tanzania volleyball, ratiba ya matukio ilikuwaje kwa mwaka 2023 kitaifa?
Kitaifa volleyball imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna beach volleyball na hii volleyball ya kawaida. Beach volleyball ambayo inakuwa inahusika na watu wawili na hii volleyball ya kawaida ambayo ina watu 6 mpaka 7. Kulingana na mfumo ambao unautumia. Kwa so far ratiba mara nyingi za mchezo wetu wa volleyball zinaanza Januari. Nadhani kama taifa inabidi kuliangalia upya, ni kwa sababu sio kuliangalia upya, ni kwa sababu tukishakuwa na regular league, regular national league, itakuwa ni rahisi kuwa na msimu ambao unaeleweka kuliko hizi kalenda za kuanza Januari, kwa sababu kimsingi inabidi hizi kalenda ziwe zinaanza mwezi wa 11 Na kuendelea, lakini sisi tunaanza Januari mpaka Disemba. Jambo ambalo linakuwa sio sawa ni kwa sababu ya ligi, hatujawa na ligi ambayo ni ile seasonal league ambayo ni regular league.
Kwa hiyo mashindano huwa yanafanyika tu pale ambapo yanapojitokeza, hamna ratiba maalum ya matukio kwa mwaka.
Yes, ratiba ya matukio ipo na inaanza Januari kama nilivyosema, ambao Januari kama tunavyojua kuna mashindano ya muungano ambayo yana Zanzibar. Kwa football kwa Januari waga kuna mapinduzi, sorry, mapinduzi ambao mapinduzi yaga yanafanyika wapi? Ni Zanzibar. Nadhani kama football ambavyo anafanya at the same time hata volleyball waga tunafanya kule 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 Zanzibar. Lakini pia humo katikati kulikuwemo na kozi za coaches, kulikuwemo na kozi za marefari ambazo zimefanyika Mwanza na kozi za makocha imefanyika Mwanza na Mtwara. Kwa hiyo kadiri tunavyo kuna ligi za mikoa hapo katikati, kuna kufuzu kwenda ligi ya Dar es Salaam, ligi ya taifa. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi ni ligi ya taifa ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza. Ligi ya taifa imefanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu.
Ligi ya taifa ilifanyikia wapi na hebu tuambie ilishirikisha timu ngapi na bingwa alikuwa ni nani?
Ligi ya taifa imefanyika kwa mara ya kwanza, imefanyika Dar es Salaam. Imeshirikisha timu 14 za 12 za kiume, lakini timu 8 za wasichana, za wanawake.
Na bila shaka Moshi FM tulikuwepo wakati hiyo ligi inafanyika kama utakumbuka.
Kabisa kabisa, na mlifanya kazi nzuri kuripoti matukio yote.
Ya, kwa kukumbusha basi hebu tuambie bingwa alikuwa ni nani na zawadi zilikuwaje?
Yes, bingwa alikuwa ni timu ya Jeshi Stars ambao ipo Dar es Salaam, na wanawake ilikuwa ni timu ya Magereza. Bingwa wa kwanza alikuwa nadhani alikuwa anachukua kiasi kama cha milioni 2, ambavyo na zawadi binafsi kama za MVP, most valuable player, best receiver, best libero, best middle blocker. Of course ligi ndo imeanza, tuseme ligi ya taifa, kwa sababu na hii ligi imeanza vizuri kwa sababu kuanza kwa mizunguko mitatu tofauti ni tofauti na ile miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya kama bonanza. Wakuu mko wapi? Sasa tunakutana mara kwa mwaka 2022 ndo ligi inapopigwa. Kwa hiyo inapigwa siku 4, siku 5 ligi imeisha, ligi ya taifa. Lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti. Unakuta ligi imespend 15 days, siku 15, lakini katika mzunguko tofauti tofauti, kwamba siku 5 ni za ligi mzunguko wa kwanza, mnaenda mtarudi, kwa hiyo mnaenda tena mikoani kwenu, mnarudi tena baada ya labda mwezi mmoja, mnarudi tena siku 5 kwa ajili ya mzunguko wa pili. Atakayekuwa amefuzu ameingia kwenye nafasi ambazo zinaweza ukaenda kwenye playoffs, wanaenda wanarudi tena kwa ajili ya siku 5 nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tukiendelea hivi, na maana kwa mwaka 2023 baada ya siku 5, okay, sasa tunabadilisha, baada ya siku 5 tunaongeza siku tena, ni siku 10, baada ya siku 10 hivyo. Kila kitu lazima tujipe muda. Hatutoanza kama football ambavyo wako kwamba okay, ligi imeanza mwaka huu, mzunguko lazima tutachezea kwenye kituo kimoja. Sio kwamba eti leo umetoka